Wapo mashekhe hawa leo tunawaona, kina Shekhe Mziwanda, kina Shekhe Sultani, kina Shekhe Ali Mbwera, tunaye shekhe wa mkoa hapa, namuona Shekhe Uthman bin Khamisi, siwezi kuwataja wote. Hawa Mwenyezi Mungu kishawakubalisha, Allahu ya'lamu haithu yaj'alu risalatahu, na wamejitoa sadaka. Tusiwe tunawatumia maulidini tu, tuwafate viwanjani vyao kwao, katika madarasa yao tukawasome. Leo wapo hawa, kesho hawatakuwepo. Leo wapo, kesho tutakuwa tunawafanyia hitima, lakini tumefaidika nao nini? Vijana hampendi kusoma. Uzoefu na research fupi niliyoifanya pamoja na unyonge wangu, wale tunaokaa nao madrasa wengi hawaji maulidini, na mnaokuja maulidini hamji madrasa kusoma. Nimefanya utafiti huo, nimeuona. Wengi tunaokaa nao madrasa tukawasomesha ahadithi, tukawasomesha sira, tukawasomesha fiqh, tukawasomesha tajwidi, tukawasomesha tauhidi, tukawasomesha nahau, tukawasomesha fa, tukawasomesha balagha, tukawasomesha mantiki, tukawasomesha mirathi, tukawasomesha vya kuwasomesha. Wao mara nyingi wanashughulishwa na kutwalii, hawaji maulidini. Na nyie mnaokuja maulidini mara nyingi mnajishughulisha na kaswida, bayati, swaba, hijazi, nahawandi, jaharka, rasti, sika, ajemi, kurdi, kusoma hamta. Kwa hiyo tunapishana watu hivi, na ndio maana mara nyingi wale ambao hawaji maulidini wanasoma sana, baadaye wanakuwa mawahabi. Tunaanza kupambana wenyewe kwa wenyewe, ujumbe wangu, ujumbe wangu. Wanaokuja kutoa mawaidha wao. Situmii aya wala hadithi. Nimejaribu kutaja baadhi ya nyumri za watu waliomnusuru Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwa kuwa naye, kwa lengo la kwamba usijione wewe umechelewa sana. Umri uliokuwa nao sasa, kaa nyuma ya Sheikh Athmani, kaa nyuma ya Sheikh Mziwanda huko. Hapa maulidini hakutoshi. Hapa maulidini tumekaa sana hapa, tumeondoka saa 7, saa 6. Haiwezekani. Haiwezekani kwamba tukawa tumemaliza kila kitu. Tuambieni ukweli. Na leo hii wallahi jambo hili linapigwa vita sana, na ili linusuriwe, ili libaki, lazima watu wasome. Tujitahidini, tujikubalishe kwa nafsi zetu. Bali linsanu ala nafsihi basira walau alqa maadhira. Kila mmoja anajua bidhaa aliyokuwa nayo, basi amkimbilie alomzidi ili mambo yaende sawa. Wama alaina illa albalaghu mubin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.